Nikakuta pete.
Kuta pete.
Ya, nikakuta pete. Nikawa najiuliza mama mkubwa amenipa pete. Na maana siku zote kwa nini mama mkubwa nilivyokuwa nyumbani hakunipa ile pete? Wenzetu wazee wa zamani, kitu mtu unachompa ni tofauti na sisi mazingira tulozoea sisi wasichana. Ina maana unanipa hii kinga, inamaanisha kama ni kinga gani? Akaambia ukifika, leo hii utaweza ukaikataa, lakini kesho inaweza ikawa kitu kikubwa kwako kikakusaidia. Nikamwambia basi haina shida mama, kwa sababu ndo mama yangu mkubwa na mimi ndo kila kitu. Ikabidi sina jinsi ya kumkatalia mama yangu. Nikachukua kile kidude nikatia kwenye pochi, sikukiangalia ni nini.
Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu? Kama kawaida kazi yetu kubwa ni kusogeza taarifa, na siku ya leo tupo na mrembo bwana ambaye alikuwa akifanya kazi Oman, kazi za ndani. Kuna changamoto ambayo alipitia, anatamani kushare na Watanzania, kushare na watu ambao wanamfuatilia. Ikumbuke kwamba katika utafutaji kuna baadhi ya watu wanapitia changamoto nyingi sana, na ameamua kwa ajili tu ya wale wote ambao wana changamoto kama zake waweze bwana kuangalia namna moja ama nyingine. Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa tu maneno mekundu chini tu ya video hii iliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe, kisha alama ya kengele. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Wema.
Kwema.
Unaendeleaje na
Nipo vizuri, sijui wewe.
Uko vizuri.
Ndio.
Okay. Umenipigia simu kwa ajili tu ya changamoto ambazo ulikutana nazo wakati ukiwa unafanya kazi Oman. Tunataka tufahamu, kuna baadhi ya watu ambao wanataka kufahamu ulianzia vipi, ilikuwaje kwaje hadi ukapata mchongo Oman?
Mpaka natoka Tanzania naenda zangu Oman, alinipeleka rafiki yangu. Ya rafiki yangu alikuwa anafanya kazi huko. Badala alivyofanya kazi huko alirudi huku Tanzania, alikuja nyumbani kunitembelea. Badala kuja nyumbani kunitembelea, nikamuuliza vipi, mbona muonekano wako umebadilika tofauti na mara ya kwanza? Akanambia mimi nafanya zangu kazi. Nikamuuliza mazingira ya kazi wapi? Akanambia zangu Oman. Nikamwambia huwezi kuniunganisha na mimi nikafika Oman. Akanambia kweli unahitaji kazi? Nikamwambia kweli nahitaji kazi. Upo serious na kazi? Nikamwambia ya, nipo serious na kazi. Basi ngoja nitakusetia mipango ili uende kufanya kazi Oman. Nikamwambia basi haina shida, nifanyie mipango, mimi niko tayari. Akanambia basi sawa. Akaniuliza pesa passport unayo? Nikamwambia hapana. Kama unaweza uwezo wa kunisaidia naomba unisaidie. Yaani rafiki yangu naomba unisaidie na mimi niweze kwenda kufanya kazi na mimi nipate mabadiliko, nione mabadiliko yangu kama ulivyokuwa nayo wewe. Yeah.
Rafiki yako mlikuwa marafiki kivipi? Alikuwa jirani yako au ulikuwa mna rafiki kwa sababu mmesoma pamoja au ulikuwa ni rafiki kwa vile ukubwani, utotoni?
Yaani rafiki yangu wa muda mrefu. Yaani ni majirani, yani tuko majirani, nyumba zetu zimeambatana. Kwa hiyo yani ni tangia tujenge urafiki ni muda mrefu kwa kweli. Ni watu wa kupea, yani ni watu wa karibu, la kwake langu na la kwake la kwangu.
Wakati huo wewe ulikuwa unafanya kazi yote au ulikuwa upo tu umeolewa labda?
Mimi nilikuwa mfanya biashara ya ndogo ndogo.
Unauza genge?
Hapana, biashara ndogo ndogo ina maana kuuza sambusa, kachori za mtaani.
Rafiki yako ametoka Oman, mabadiliko yameonekana. Amekuwa ni mtu ambaye at least unaangalia, unaona kile kitu ambacho kilimfanya atoke Tanzania kwenda nje. Ehe, mambo yapi yaliendelea baada ya hapo?
Mambo yangu yalivyoendelea nilivyotoka hapa, kabla sijaenda kweli alinifanyia utaratibu wa passport na kweli alhamdulillah passport nilipata. Badala ya kupata kabla sikuondoka. Ina maana huwezi kutoka hapa bila kuwashirikisha wazazi. Kwa mimi nilikuwa naishi na mzazi wangu ambaye ni mamangu mkubwa, ambaye nilikuwa naishi naye nyumbani. Kwa hiyo nilivyotoka hapa nikaenda kumwambia mama yangu, bwana mama, mimi kuna safari nilikuwa nahitaji nikafanye kazi nipate mabadiliko kama alikopo nayo mwenzangu. Akaniambia ulikuwa unahitaji kazi gani? Ina maana hapa kazi Tanzania zimeshindikana mpaka uende nchi za watu. Nikamwambia mama, inawezekana kwa sababu mabadiliko yapo na nilivyomuona rafiki yangu na mabadiliko mazuri, na mimi nikaingiwa tamaa niende nikafanye kazi huko. Akanambia mwanangu, miji ya watu unaoenda ni tofauti na mji wa kwenu. Nikamwambia mama, hakuna kitu tofauti, mbona mwenzangu ana utofauti? Ina maana mama unalizika na mimi hali yangu kila siku nilokopo nayo. Akanambia mwanangu, nchi unaoenda ni mbali, hatutaweza kuonana wala Nikamwambia mama, tukuonana tuonana, lakini mawasiliano ni hapo yamewekwa na tunawasiliana, naomba nikubalie. Kweli kwa muda ule rafiki yangu anavyonifanyia utaratibu wa process za passport, mimi nikawa huku nambembeleza mamangu mkubwa, lakini mamangu mkubwa alikuwa hayupo tayari kabisa kuniruhusu kwamba niende zangu Oman. Kwa mimi nikambembeleza kadri ya uwezo wangu, hatimaye mamangu mkubwa alivyokubali na kweli huku mambo akawa amefanya nini, yamejipa, mimi safari yangu kwa tayari. Kweli nikatoka nikaenda mpaka kwa rafiki yangu nikamwambia, akaniuliza vipi kuhusu safari, safari ni wiki ijayo. Nikamwambia ina shida, mimi niko tayari, hata kama ukisema sasa hivi, kwa sababu nilikuwa na shock na yani na furaha ya safari, Na shauku ya kwenda.
Una shauku ya kwenda.
Basi nikamwambia mimi hata ukisema sasa hivi hapa, yani mimi niko tayari. Akaniambia basi jiandae, na maana nitavyokuambia muda wowote tutaondoka. Nikamwambia basi haina shida, mimi nikawa nasubiria kuondoka. Lakini kabla sijaondoka, mamangu mkubwa kuna mambo alikuwa ananiambia kama ya kuniasa na kunisii. Basi tulikuwa tunapiga story kadri safari inavyokuwa inaendelea, na mimi nikawa napiga story na mamangu mkubwa za hapa na pale. Kwani mpaka safari ilivyofikia ilikuwa siku ya Alhamis, ambayo ndio Jumatano tumeandaa safari, Alhamis ambayo tunasafiri. Kwa kutoka hapa mpaka kufika airport, na maana yetu tulikutana rafiki yangu airport, lakini mimi nilitoka pale nyumbani na mamangu mkubwa. Yeah. Mpaka kufika pale airport, mamangu mkubwa akaniambia, kabla hujaenda kuonana na rafiki yako, mimi kuna masuala nataka tuongee. Nikamwambia mama mkubwa, tumeshaongea sana ndani ya wiki nzima, kuna masuala gani? Nikamwambia mwanangu, kuna kitu mimi nilikuwa nahitaji nikugaie. Nikamwambia mama mkubwa, kunipa nyumbani inawezekaje unipe airport? Akaniambia kitu chenyewe si kikubwa wala ni cha wastani tu kidogo. Nikamwambia basi mama, haina shida, sikuweza kumkatalia kwa sababu ni mama yangu. Kweli akatoa aina ya kama kijidude fulani, kama kijikopo, akanikabidhi. Akaniambia mwanangu, umeona hiki kitu ninachokupa? Nikamuuliza mama mkubwa ni nini? Akaniambia je, utapofika naomba ufungue, na utapopatwa na shida yoyote hiyo ndio itakuwa yani, hii nakukabidhi kama kinga yako na zana yako, itakuja kukusaidia wewe unapokwenda. Kweli nikamwambia mama mkubwa, hivi vitu vingine ambavyo nyinyi wazee wenzetu wazee wa zamani, kitu mtu unachompa ni tofauti na sisi mazingira tulozoea sisi wasichana. Ina maana unanipa hii kinga, inamaanisha kama ni kinga gani? Akaambia ukifika leo hii utaweza ukaikataa, lakini kesho inaweza ikawa kitu kikubwa kwako kikakusaidia. Nikamwambia basi haina shida mama, kwa sababu ndo mama yangu mkubwa na mimi ndo kila kitu. Ikabidi sina jinsi ya kumkatalia mama yangu. Nikachukua kile kidude nikatia kwenye pochi, sikukiangalia ni nini. Nikatia kwenye pochi. Kweli tangazo limefika muda kuondoka, nikakutana na rafiki yangu, safari ikaenda kuanza.
Okay, kabla hatujafika mbali, ukuwa na shauku ya kuangalia kile kitu ambacho mama yako mkubwa amekupatia, au ulikuwa unahisi kama huenda kuna kitu kingine labda atakaweza kukupa?
Kwa shauku ya kuangalia kwa pale kwa haraka haraka hapana, kwa sababu mimi niko na shauku na safari. Kwa hiyo sikuweza kwa muda ule kukiangalia amenipa nini. Kwa hiyo alivyonipa tu mkononi mimi nikachukua, nikaenda zangu kuweka kwenye pochi, kwa sababu mimi nilikuwa na shauku ya safari.
Ilikuwa ni mara yako ya kwanza kupanda ndege?
Ya ndo mara yangu ya kwanza mimi kupanda ndege. Kwa hiyo mimi yani shauku yangu yote kupo sio kile alichonipa mama mkubwa, mimi kilikuwa ni safari ndio ilikuwa shauku yangu kubwa.
Kukwea pipa. Okay, mamako mkubwa alikuwa na umri wa kiasi gani? Alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Wa wastani tu, kwani utu uzima sana hayupo, wa wastani kwa sababu yeye ni ambaye ni wa kwanza kwa mama yangu. Inabidi nimwite mama mkubwa kwa sababu mama yangu mimi nilikuwa ni mdogo, yeye ni wastani, hana rika la uzee wala la utu uzima sana, ni wa katikati. Yeah.
Okay, tunaanza safari. Tunaanza kukwea pipa sasa. Nini kiliendelea?
Namshukuru Mungu tulivyofika pale nilikuta mabosi zangu, nikaelekezwa na yule ambaye binti alinipeleka moja kwa moja pale airport, mkifika mnapokelewa na mabosi zenu. Kweli nikawakuta bosi wangu wa kike na watoto wake. Akavonipokea tukaingia kwenye gari mpaka nyumbani, maisha yakaenda kuendelea huko. Kweli namshukuru Mungu, alhamdulillah, sisemi vibaya, yule mama alinipokelea vizuri na yani raha, tukawa maisha kidogo yanaenda. Lakini pale familia nilivyofika siku ya kwanza alinielekeza. Alaniambia hapa ndo sehemu ya kazi, jisikie uko kama nyumbani. Nikamuuliza je, familia? Akaniambia familia mimi yangu si kubwa wala si ndogo, ni ya katikati.
Ina maana niko mimi, wanangu hao wawili na mume wangu. Lakini mume wangu alikuwa ametoka kidogo nje ya nchi. Lakini hivi karibuni atarudi. Nikamwambia basi haina shida kweli. Nikakaa kama ndani ya siku zangu mbili, yule baba akarudi. Kweli kurudi maisha yakawa yameendelea kawaida. Lakini kilichokuja kunishangaza mimi sasa nakuja kuanza kupata hofu kwa yule baba. Kusema kwa Mungu, mama haliweka heshima kwangu, lakini baba hakawa anavunja heshima kwangu.
Mama aliweka heshima lakini baba akawa anavunja heshima.
Yeah.
Okay. Umeshatambulishwa au sio bwana? Umeshafika nyumbani, umeshatambulishwa kwamba rasmi utakuwa ni mfanyakazi wa ndani ndani ya nchi ya Oman, Falme za Kiarabu. Maisha yake au baada ya kufika tu ulipokeaje kwanza familia kama we ni mfanyakazi?
Kwa familia nilivyoipokea, ina maana familia ni ya kawaida kwa sababu nyumbani ni familia kama familia tulivyotoka sisi na familia kama ni za kwao. Nimekuta familia si kubwa sana. Na maana kama alivyonielekeza yule mama, na maana nimekuta familia baba, mama na watoto wawili. Na wale watoto ni wa wastani, si wakubwa sana, si wakati, yani wa wastani. Yeah.
Wanaenda shule.
Yeah. Wanaenda shule.
Ukaona kabisa hutaweza kusumbuka kama ambavyo watu wengine wanasemaga kwamba kuna sehemu zingine unaweza kusumbuka kutokana na ukubwa wa familia.
Nimeona sitaweza kusumbuka na imudu kwa sababu ni familia si watu wengi na watoto mimi hawawezi kunisumbua. Sababu hata nyumbani nilipotoka nimewacha watoto na nilikuwa nawahudumia, ina maana huduma za kule na hapa ni tofauti, ila kasoro rangi tu na muonekano.
Zinafanana lakini kasoro
Yeah.
Tumeshaanza kufanya kazi. Jumba ilikuwa vipi? Ilikuwa ni kubwa au ya kawaida?
Nyumba za wenzetu ni kubwa. Yeah. Ni tofauti na za kwetu.
Wakati huo ile zawadi ambayo amekupa bibi mamako mkubwa ulikuwa umeshaitia kwenye pochi, ulikuwa baada ya kufika uliangalia au ulikuwa unasubiria pindi ambapo utaweza kupata chochote?
Kwa muda ule, kwa kusema kwa Mungu, nilivyofika sikuweza kuiangalia sana. Wala sikutamani kwanza kuiangalia kwa kipindi kile nilichofika. Lakini nilijua kabisa kwamba mama mkubwa amenipa kitu ambacho kipo kwenye pochi. Na nilivyofika pale nimehifadhi pochi yangu na najua kabisa mama wangu mkubwa alinipa, lakini endapo nitavyokuwa vizuri nitaangalia mama mkubwa amenipa nini. Na kweli nilivyokaa siku, kadri siku zinavyoenda, nikaangalia kitu alichonipa mamangu mkubwa, kufungua nikakuta pete.
Kuta pete.
Yeah, nikakuta pete. Nikawa najiuliza mama mkubwa amenipa pete, na maana siku zote kwa nini mama mkubwa nilivyokuwa nyumbani hakunipa ile pete? Mpaka hivi safari nakuja huku, na maana mama mkubwa amenipa pete, ina maana gani? Kwa kipindi kile kusema
Kwa vile umepewa na mamako mkubwa ikabidi uiweke.
Kwa sababu nimepewa na mama mkubwa nimeiweka, lakini alinipa pete. Yeah.
Angekuwa kama mwanaume ungeweza kumchukulia kwamba hii pete ni ya kuvaa, ameshanipa na alifanya hivi.
Ningechukulia mwanamume amenipa kama zawadi ya kuvaa pete, maana wengine wanakuwa wanakupa zawadi pete, vijieleni, lakini mamangu mkubwa mimi alinipa pete.
Ulipewa katika makuzi yako, ulipewa pete na mwanaume?
Utoto utoto huo.
Utoto utoto.
Yeah.
Lakini sio kwa ukubwa.
Zile za 200 200.
Okay. Ehe, tuendelee. Baada ya hapo tayari ushaiona ile pete, lakini pia maisha yanaendelea kuwa mazuri. Nini kiliendelea baada hapo? Upo kwenye jumba la watu la Waarabu au sio bwana? Katika falme za Kiarabu Oman, ukiendelea kujichanga 200 300 ili uwe na wewe kama rafiki yako.
Kweli nashukuru Mungu, maisha yaliendelea, nikawa naishi tu kwa raha. Yule mama alikuwa mkarimu, si mtu unajua unapofanya na unajua kabisa kuna mwingine ile awali ukikaa ndani ya wiki mbili au mwezi unajua kabisa kwamba huyo mtu sitowezana naye. Ila kweli yule mama alikuwa ni mkarimu na mwenye busara, lakini unajua unapofanya kazi na bosi uweze ukasema eti moja kwa moja anakulea kama mwanae. Anakulea tu kawaida wastani. Alikuwa sio mtu mbaya sana wala si mkali sana, alikuwa ni wa wastani tu wa kawaida.
Na ulikubali sana mapokezi yake?
Nilikubali kusema kwa Mungu. Nilikubali mapokezi yake. Hakunionyesha utofauti wowote. Sijui yani kwa mimi nilivyomuonekano wangu nilivyouona kwa kweli niliridhika nao kwa yule mama.
Na kuhusiana na rafiki yako vipi? Mlikuwa mnawasiliana wakati yupo kule na baada tu ya kufika sehemu hizo kwamba tayari mimi nimeshafika sehemu ya tukio naendelea kufanya kazi kama kawaida, ulikuwa unawasiliana na rafiki yako ambaye amekuunganisha?
Kweli rafiki yangu nilikuwa nawasiliana naye, lakini kwa kipindi hicho kuwasiliana naye sio kama kule kuonana naye ana kwa ana, ilikuwa bado nilikuwa nawasiliana, kwa sababu nilivyofika pale yule mama alinipa simu ya mawasiliano. Ya, kwa sababu na yule mama, yule rafiki yangu alikuwa kidogo kama alikuwa anamfahamu. Ya, kwa hiyo nikawa tu mawasiliano yakawa yapo. Siku kama hivi nikipata ofu ya kupumzika nini, huwa tunawasiliana, tunachati kama hivyo.
Tuendelee na maisha yanaendaje?
Tukaendelea na maisha. Kweli nilivyoendelea na maisha, mabadiliko yakawa yanaanza mule ndani ya nyumba. Kwa kusema kwa Mungu, changamoto niliyokuwa naipata kwa baba mwenye nyumba kwanza. Awali baba mwenye nyumba ndo hapo ambaye maisha yangu yakaanza kubadilika, ni kwa baba mwenye nyumba, mume wa bosi wangu.
Mume wa bosi wako.
Kweli yule baba aliingiwa na mimi kunitamani. Maana nikisema kunipenda, na maana mimi hakunipenda, kwa nampenda mkewe kamweka ndani. Na maana mimi amenitamani, amevutiwa tu na mimi.
Na kipindi hicho ulikuwa mbichi mbichi, mtoto mbichi mbichi.
Kama unavyoniona.
Ulikuwa unang'aa kabisa.
Kama unavyoniona, yani mimi ndo hii rangi yangu ya kawaida.
Ulikuwa na miaka kama mingapi?
Yani nilivyoenda kule nilikuwa na miaka kama kwenye 18 karibia 19.
Mtoto mbichi kabisa.
Yani bado mbichi.
Saa 6 hiyo.
Yani yote kama kawaida.
Alali mabosi wapate udenda.
Hivyo hivyo.
Okay, tuendelee.
Basi nilivyofika pale, yule baba kwa kusema kwa Mungu, siku ya kwanza aliniita. Aliniambia Halima, nikamwita be bosi, ulikuwa na shida gani? Akanambia hamna, unawezaje kuniita bosi? Nikamwambia yeye, wewe ni bosi wangu, wewe unataka niitaje? Hamna, unaweza ukaniita, yani kuna jina alinitajia nimwite. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kukuita hivyo. Nikamwambia sasa, maana mimi nilikuwa napenda sana kutumia jina la baba. Lakini siku kweli nilimuita kwa sababu nilikuwa yale mazingira nikawa sijazoea, nikawa namuita bosi wangu. Akaniambia huwezi ukaniita bosi. Kwani una kitu kingine chochote cha kuniita? Nikamwambia basi nitakuwa nakuita baba. Ehe, hapo kidogo utakuwa umepatia. Akaniambia mimi nilikuwa na shida na wewe. Nikamwambia una shida gani au kuna tatizo? Akaniambia mimi tatizo lipo au halipo. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia jua nikwambia kitu. Yaani hamna, yani nimetokea kuvutiwa na wewe. Yaani nimetokea kukupenda.
Bosi ametokea kukupenda, au sio? Bosi ametokea kukuvutia. Ehe.
Nimetokewa kukupenda. Nikamwambia umetokewa kunipenda au umetokewa kunitamani? Kwani kutamani na kitu kukupenda kuna utofauti gani? Nikamwambia kuna utofauti. Ni vitu kimoja lakini ni vitu viwili ni tofauti. Kukupenda ina maana kumpenda, umempenda mama. Umempenda mama kwa sababu umemuoa, lakini mimi umetumia njia ya kunitamani. Akaambia hakuna, mimi nakupenda kutoka moyoni. Nikamwambia la, unipende. Nikamwambia basi kama unanipenda, haina shida, nitakupa jibu lako. Kwani nashindwa kunipa sasa hivi jibu lako? Kwani kuna utofauti gani? Mimi mbona nimekwambia hapa, wewe unashindaje kunipa jibu? Nikamwambia hapana, mimi siwezi. Uwezi? Yaani neno tu kutamka kwamba unanipenda na mimi kuna zito gani? Nikamwambia mimi kwangu jepesi, lakini kwangu ni zito. Kwanza wewe ni baba yangu na ni bosi wangu. Kwa hiyo ina maana mimi siwezi nikaingiza mapenzi na bosi, na mimi nimetoka nyumbani kufanya kazi kutafuta pesa. Sikuja hapa mimi kunini kutembea na bosi wangu. Akaniambia hamna kitu kama hicho. Kwanza nikamwambia sawa, mimi nitaweza nikakubali, lakini hofu yangu kubwa mimi kwa mama. Mama je akija kusikia, ina maana mimi nitakosa vote, nitakukosa wewe na nitakosa kazi. Akanambia hakuna kitu kama hicho. Ina maana wewe unanisikiliza mimi na yeye ananisikiliza mimi. Kwa hiyo kuna utofauti gani? Nikamwambia utofauti upo. Nikamwambia wewe mume yule mke. Kwa hiyo haitowezekana kuwa wewe mimi utasema labda mimi ndo utakuwa wewe mume wangu. Kitu kama hicho hakuna. Akaniambia kwa nini kisiwepo? Nikamwambia hapana, haiwezekani. Basi badala ya pale tukasikia kama chukuchuku za milango. Mimi nikakimbia. Kukimbia kweli, badala ya kukimbia nachungulia kweli ni mama alikuwa amerudi.
Kwa hiyo mlikuwa mnaongea, ilikuwa ni mchana.
Ilikuwa mchana, siku ilikuwa ni mchana, mama alikuwa ametoka ya.
Jamaa anamwaga voko zake.
Basi ikawa siku ile imeisha. Imekaa kama siku, akapoteza kama siku mbili. Siku ya tatu nasikia mtu anakuja chumbani kwangu sasa.
Kwa muda gani?
Ilikuwa muda kama saa 8 usiku.
Usiku.
Usiku ya. Sasa nasikia kama mtu ananivuta Miguu, yani shuka lile ananivuta na miguu. Sasa mimi ikabidi mimi nishtuke, kwa kweli nilishtuka. Nikasema kitu gani hicho? Kuja kushtuka hivi kuja kuangalia naona kivuli cha mtu, nikasema ta huyu ni mzimu au ni mtu tu wa kawaida? Ikabidi niinuke mimi nikae na muangalie, namkuta baba amekaa pembeni. Nikamwambia vipi baba, mbona usiku? Akaniambia usiwe na shaka, naomba tuliza, shusha pumzi, hakuna kibaya chochote kitachokukuta. Nikamwambia hamna kibaya kitu chochote kitachonikuta, mbona umenijia usiku afana bila taarifa chumbani kwangu? Akanambia sikiza nikwambie, mimi nimekuja tena. Nakuja tena ina maana ni mimi silali usingizi, sipati usingizi kwa ajili yako. Yaani ndio maana unaona hapa mimi nimekuja sana na usiku kwako. Nikamwambia sasa ulali usingizi na umekuja kwangu usiku, je, mimi na hofu, naogopa. Sasa unaogopa nini? Nikamwambia mimi namuogopa mama. Je, mfano mama ndo akikukuta kwangu, ina maana itakuwaje? Au mama atalichukuliaje hili swala? Akaambia hamna, usiwe na hofu. Lakini kwa kweli nikawa yani mwenyewe ni kwa muda ule yani naogopa, yani naogopa kabisa. Najua kabisa hapa muda wote mama naye atakuja. Kweli baadaye nikasikia tu napiga chafya, yani mtu anapiga ile chafya ya sauti usiku wa saa 8.
Siku hiyo
Kweli yule baba akakurupuka, hakuniaga wala nini, akakimbia akaondoka. Alivyoondoka ikabidi mimi sasa nishikwe na butu. Nikaa najua saa 8 hii ya usiku baba anakuja chumbani kwangu, bado ananing'ang'ania mimi. Ina maana hapa mimi sasa inakuwaje? Au mimi hapa mbele itakuja kuwaje? Baba mbona mimi ananitafutia matatizo? Na mbona haji kunitimizia ndoto zangu? Na maana ndoto zangu hapa tena nikisema nitembee na huyu baba, mimi ndoto zangu zitaenda kupotea. Au kweli nitembee naye, ndoto zangu zitakuwa sawa? Maana huyu baba ni mtu mwenye pesa na muonekano, mtu ana muonekano mzuri. Lakini nikasema nikija kutembea naye na maana huyu mama akija kugundua mimi kwangu bado sijaleta,
na utafukuzwa
na nitafukuzwa kazi na ule mama. Na ule mji ni wa watu. Aiza mawili, ule mama ni uwe au anifanye kitu kibaya, nitarudi nyumbani. Basi kwa muda ule mpaka asubuhi ilivyofika, kweli nikaamka asubuhi nikaenda kuendelea na shughuli zangu kama kawaida. Basi nilivyoendelea na shughuli zangu kama kawaida, lakini ule baba akawa ule muda wa mfano mchana mke wake akawa anatoka, akawa anapunguza muda wa kurudi nyumbani. Sasa siku hiyo kweli akanirudia mimi mchana, kunirudia ni mazingira kama saa sita, saa sita hivi mchana. Akarudi, na ilikuwa si kawaida yake kurudi mchana. Kweli alivyorudi nikajua mtu mwenye dharura zake. Alivyokuja nikamkaribisha, kwa sababu kwa muda ule nilikuwa sikuweka vitu vyovyote mezani. Nikaenda nikatenga, nikamwekea mezani, nikamwambia baba chakula. Akaniambia utanihitaji baba? Naomba mama akiwa hayupo niite mpenzi. Nikamwambia he, nikuite mpenzi tena? Babangu, mbona unitakii mema? Akaniambia hamna, kwani wewe unaona uzito gani mimi kuniita mpenzi? Nikamwambia mimi siwezi. Uwezi vipi? Akaniambia binti bado mdogo sana. Yeye unaonekana kabisa wa kuwa mpenzi. Kwa hiyo ina maana neno yani neno jepesi unaliona kwako zito. Nikamwambia si zito kwangu, lakini mimi siwezi. Akaniambia hamna, naomba ujitahidi. Nikamwambia kujitahidi basi kwa sababu kwa vile sikutaka zile pukushani ziendelee, nikamwambia basi nitajitahidi, nitakuita mpenzi.
na kuvuta
Ya. Basi kwa muda ule alivyoondoka akanambia sikiza nikwambie, ujue mimi nimerudi mchana kwa ajili yako. Nikamwambia umerudi kwa ajili yangu, umerudi kwa ajili yangu vipi? Akaniambia sikiza nikwambie, mimi kama ninavyokuambia unaniumiza. Yaani unaniumiza, yani siwezi kufanya kazi kwa muonekano jinsi ulivyo. Yaani mimi nakupenda. Nikamwambia umerudi kweli? Badala ya pale ina maana sasa yule baba hakawa hananivuta kufanya mapenzi na mimi. Kukulu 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 kweli. Kusema kwa Mungu sasa nikaficha, alifanikiwa kwa muda ule mchana.
fanikiwa.
Alifanikiwa alichokuwa nakitaka. Basi kabidi badala pale mimi kusema kwa Mungu, kwa sababu kile kitu alichonifanyia nilikuwa sikuridhika nacho. Kweli akafanya vile, alivyomaliza pale akaoga, akaondoka. Na mimi nikaendelea na shughuli zangu nyingine kama kawaida. Nikajua labda ndo pale imeishia pale. Kwa basi ikawa imeendelea siku hiyo, ikawa mimi nikawa nabaki na siri yangu, lakini nikasema hapana, hiki kitu mimi kinaniumiza. Kwa ina maana hiki kitu kitakuwa endelevu. Kwa nini simshauri rafiki yangu? Kwa nini sizungumze na rafiki yangu? Ina maana huyu baba leo mwanzo kaja kunifanyia hivi, ina maana siku atakuja kunifanyia vitu tofauti ambavyo viko tofauti na mimi. Ikabidi nimtafute yule rafiki yangu kwa siku nyingine yake. Nikamwambia rafiki yangu, mimi nina shida ya kuonana na wewe. Akaniambia utaonana na mimi nani? Nina shida muhimu sana kuja kuonana na wewe.
Akanambia tutaonana lini? Nikamwambia sikiza, nikwambia ni hii siwezi kuongea na wewe kwenye simu, siwezi kukuchat na wewe wala siwezi kukutumia voice. Mimi nataka tu tuonane ana kwa ana. Kweli si kawaida zetu kuonana kwa ana kwa ana, ina maana weekend zetu ni Ijumaa, swala la kwenda kufanya ibada. Kweli nikatoka Ijumaa tukakutana. Kabla ya kuswali ile tukakutana, maana tunaruhusiwa tu kutoka mapema muda wote, no, kwa sababu ni Ijumaa. Kweli nikatoka nikaenda kuonana na rafiki yangu hapo karibia na msikiti, tukakaa tukawa tunapiga story. Nikamwambia rafiki yangu, mimi naona kama natamani kurudi nyumbani. Akaniambia natamani kurudi nyumbani? Ushaingia mkataba, urudi nyumbani kwani kuna kitu gani? Nikamwambia nina tatizo. Yaani hilo tatizo nikikwambia hata wewe unaweza ukaumia au mimi naweza nikaumia. Kwa hiyo mimi siwezi. Akaniambia huwezi, kwani kuna kitu gani? Nikamwambia bwana sikiza nikwambie, mimi sikuficha wala nisiende kinyume. Bwana mimi yule baba ananisumbua na hivi ninavyokuambia nishafanya mapenzi na yule baba. Unasemaje? Nikamwambia ni kweli. Yule baba kashafanya mapenzi na mimi. Ina maana kafanya mapenzi na wewe kwa kulazimisha. Kwanza laanza usiambia kwa kweli kwa kulazimisha kanilazimisha kwa sababu kile kitu sikukitaka mwenyewe. Ina maana ningetaka mwenyewe ningetembea naye kwa hali ya mahaba. Lakini sikutembea naye kwa hali ya mahaba kwa sababu mimi sikutembea naye kwa kusema mwenyewe kutaka. Ina maana yeye amenilazimisha. Akaniuliza kwani imekuwaje? Nikaanza kumuelezea. Nikamwambia yule baba ninavyokuambia mpaka sasa hivi ananisumbua, anataka kutembea na mimi, awe mimi mpenzi wake. Nikamwambia kwa ina maana kwa kitu kama hicho mimi siwezi, nahofia kazi yangu itafanya nini? Itakufa. Yule mama akija kugundua atanifukuza mimi kazi. Akaniambia sikiza nikwambie wewe usiwe mjinga. Kwanza yule bosi wako kumbuka ana hela. Ina maana wewe unataka kutetea yule mama. Ina maana unataka umbembeleze yule mama awe kama mama mzazi. Ina maana unataka kufanya bosi wako wewe ndo awe mama yako kwa kila kitu. Nikamwambia sikiza nikwambie, pale ni kazi, afu na yule ni mji wa watu. Kwa hiyo ina maana yule mama mimi atakapokuja kusikia kwamba mimi natembea na mume wake au nakugundua mimi ndani natembea na mume wake, fikiria mimi kitachonikuta kitu gani? Akaambia wewe vipi? Ina maana wewe mtoto mjini unaogopa kupata matatizo? Nikamwambia ina maana rafiki yangu wewe unaishi hivyo. Akaniambia he, unadhani mimi pesa nazipataje? Unadhani mimi naishije? Mimi natoka na bosi wangu na mama yangu hawezi kujua mpaka leo, na miaka karibuni 5 ninavyokuambia ninavyoanza kazi na natoka na bosi wangu. Unaona jinsi nilivyo? Umeona sana ile nyumba mimi kanijengea nani da? Bosi wangu mimi mzee ndo ananiwezesha, lakini ninavyokuambia mpaka sasa hivi bosi wangu wa kike hawezi jua. Nikamwambia sikiza nikwambie, unaona muonekano wako wewe na muonekano wangu mimi ni tofauti. Wewe unasema bosi wako hawezi kugundua. Una ambacho kuna kitu ambacho labda unacho. Akanambia wewe usiwe mpumbavu, usiwe mjinga, hapo umekuja kutafuta. Na kutafuta jukwaa kwa maana upambane, jipambanie mwenyewe, usipambaniwe na mtu. Kwani wewe kitu gani? Kwanza akitoka wewe unakula. Nikamwambia mwenzangu sikiza nikwambia, huo ushauri wako unaona mimi unaonipa kwangu ni mwepesi afu na kwangu ni mgumu. Yeah. Basi tukawa tunalumbana hivyo. Akaniambia sikiza nikwambie, tembea na bosi wako usiwe mzembe. Yaani mimi ushauri ninaokupa hapa, hakuna kurudi mjini, hakuna kuja wapi, hakuna kuja wapi. Tembea na bosi wako maisha yaende. Ina maana wewe hapo umekuja kutafuta pesa, ujeje kumsujudia bosi wako wewe. Nikamwambia swala kweli kwangu mimi hilo ni jepesi. Kwa sababu mimi ni mwanamke, yule ni mwanamke, ni mwanaume. Alina tofauti, lakini nahofia kazi yangu. Ina maana mimi sawa nitatembea na haya, wiki imefika yule mama kaja kujua nina kazi au nitatoka pale salama. Ukija kuangalia ule ni mji mwingine tofauti na kwetu. Soka Kariakoo sema mimi hapa nitakuja nitafika nyumbani. Akanambia wewe, yani wewe katika akili zako za upumbavu wewe ndio mpumbavu namba 1. Wewe bibi kula wewe. Mimi nikajua kama unakuja kuniita hapa labda amekupiga, labda amekushikia kisu, kumbe la swala la bosi wako. Mimi naona kawaida tu, tuwe kubali kula matunda. Ushauri yako ukitaka matunda kuozee kata. Nikamwambia sawa, haina shida. Kweli nilirudi nyumbani nikawa lile swala nipo njiani kwanza, la kwanza sikulala, sikupata usingizi kwa ushauri alionipa rafiki yangu. Sikuwa na raha ushauri alionipa rafiki yangu. Nikasema rafiki yangu, ina maana mimi naenda kumuelezea matatizo yangu, kumbe ina maana yeye anachochea moto katika kazi yangu. Ina maana yeye kweli kumbe amefanya hivi, anatembea na bosi wake, ndio maana maisha yake ni mazuri. Kumbe yeye nyumbani kule da anajenga kwa sababu ya kutembea na mume wa bosi wake. Kwa kweli mimi sikuwa rahisi kwa kila chonambia, sikuwa nacho.
Kusisitiza.
Alinisisitiza nifanye hivyo, lakini mimi sikuwa nacho. Nikasema mimi hapana, siwezi.
Kitu gani ambacho ulikuwa unahofia zaidi baada tu ya rafiki yako pia kukusisitiza?
Nilikuwa nahofia kazi yangu. Ya, nilikuwa nahofia kazi yangu kwa sababu ninavyotembea mimi na bosi wangu, ina maana yule mama atavyokuja kugundua, ina maana mimi sina kazi. Afu na isitoshe wale Waarabu sio Tanzania, huwezi jua wenzangu wanakuwa yule mama atanichukuliaje au yule mama mimi atanifanyia kipi, kwa sababu ule ni mume wake, na siku zote ujue mume anauma au mapenzi yanauma.
Na ujue ametoka wapi.
Na ujue mtu ametoka wapi mpaka amefikia vile, sawa na vitu vya gharama na nyumba ya gharama na ana pesa yule baba. Lakini mimi kwangu sikuweza. Kweli kweli nilivyorudi nyumbani, nilivyopata ile changamoto ya rafiki yangu, lakini nilivyokuwa naona yule bosi wangu akawa bado na mimi ananisumbua.
Tuendelee.
Ikawa mazingira ya kuja siku hiyo, kwa kweli alichokuja tena chumbani kwangu kuja kuniambia, wallahi kilinishangaza.
Siku tena
Ya, alikuja nyumbani, yani kwa kusema kwa Mungu kilinishangaza. Akanambia, sikiza nikwambie Halima, mimi nimekuja kwanza kimazungumzo. Afa nimekuja kweli, nimekuja kizungumzo na nimekuja kimapenzi. Nikaambia umekuja kimazungumzo, umekuja kimapenzi, umekuja kama vipi? Akanambia kweli mimi nakupenda. Yaani nakupenda. Nikamwambia kweli unanipenda, lakini wewe sio unipende, kunipenda kwa kunipenda zaidi, unanipenda kwa kunitamani. Amna, usifikirie hivyo, mimi kweli nakupenda. Nikamwambia ehe, tuendelee kimazungumzo. Akanambia kina ujaji wangu wa leo nimekuja. Kitendo tulichofanya siku ile, sasa hivi nataka kiwe tuonekane na kimtofauti kidogo. Nikamwambia kama kipi? Akanambia kweli siku tumefanya vile, lakini mimi bado sikutosheka na kile ambacho nilikuwa nakitaka kwako. Nikamwambia ulikuwa unakitaka kipi? Nikamwambia ni mimi mapenzi ulokuja na wewe, yani mapenzi mazuri, yani mapenzi ambayo hayana mfano. Nikamwambia sawa, mapenzi hayo ya aina gani unayotaka wewe? Maana kuna mapenzi aina nyingi. Je, mapenzi hayo kuna mengine ambayo kuna mapenzi ambayo yanabadilika? Akaniambia mimi nilikuwa nataka tufanye kinyume cha maumbile.
fanya mapenzi
Kinyume na maumbile. Kwa kweli nilishtuka na nilipata mshtuko kwa sababu kile kitu ambacho sikuwahi kukitarajia kwenye maisha yangu na sikuwahi kukisikia kwenye masikio yangu. Kweli hivyo vitu ni vipo, lakini kwangu mimi ilikuwa ni ngumu. Na nilipata kwanza nilivyokaa ni yani nilijikuta nimeshusha pumzi ambaye kama mtu nilijisikia ni kama nilipata na shoku fulani. Nikamwambiaje baba, ina maana katika mapenzi unayoyataka wewe kinyume na maumbile, kwani kwa mapenzi ya ambaye haya ya kawaida na mapenzi ya kinyume na maumbile kuna utofauti wa mapenzi? Akaniambia utofauti wa mapenzi ni upo, lakini mimi nataka nifanye hivyo. Nikamwambia hapana, siwezi. Akaniambia basi sikia nikwambie kwa leo, kwa sababu yani hauko vizuri. Nikamwambia kweli siko vizuri. Akaniambia basi tufanye siku nyingine. Akawa ananibembeleza, tufanye basi siku nyingine. Yani leo nimekuja kukuomba, lakini siku nyingine nitavokuja tutakuja kufanya. Nikamwambia haina shida. Lakini anaondoka, nikawa nafikiria, ina maana huyu anakuja kuniambia mimi nifanye kinyume na maumbile? Ina maana nitafanyaje kitu mimi kinyume na maumbile wakati ambaye vitu vingine ni vipo? Ina maana huyu ananitakia mimi jema gani au baya gani kwangu mpaka anakuja kuniambia mimi niingiliane naye kinyume cha maumbile kweli? Kwa kweli muda ule nikasema hivi vitu kwangu hapana. Nikaja kuvuta hisia. Nikasema mama mkubwa mimi kuna kitu alinipa, aliniambia mimi ni kinga yangu. Kabla ya huyu baba mimi hatakuja kunifanyia hiki kitu au anachotaka kuja kunifanyia, ngoja na mimi nifanye kitu. Kweli nikaja nikaenda kwenye pochi yangu, nikaenda kufungua nikakuta ile pete. Nilivyochukua ile pete nikasema sasa hii pete ndio itakuwa kwanza, nataka nifanye majaribio. Je, mama mkubwa aliniambia kwamba hii ni kinga. Kinga yangu ni vipi? Au kinga yangu itakuja kunikinga ni vipi? Nikasema nataka sasa niitumie. Ina maana sasa huyu baba mpaka anafikia tu kuja kuniambia mimi niingilie nyuma na maumbile yangu mimi, ina maana ni vitu tofauti. Sasa kwa hiyo nataka kweli nifanye niitumie hii pete. Nione muone ina nguvu gani mpaka endapo mama mkubwa aliniambia kwamba nitumie hii pete. Kweli nikachukua ile pete ikawa ndo kinga yangu kweli. Ina maana kama kesho yake usiku akarudi tena
saa 8
saa 8 ya usiku. Kwa sababu Mlango wangu mimi kama una ishara fulani, nikasema mimi siwezi leo kupata usingizi kwa sababu yeye ndo anakujaga kunishtua mimi. Nikasema leo nitakesha ili nione atakuja au aje. Kweli nimekaa kwa ule muda naofikiria mimi, kweli akaja. Nikasikia nani wa mlango wangu. Kweli akawa ule baba amekuja. Kuja akaniamsha. Huwa awashagi taa au siwashi taa. Kweli alivyokuja akaniamsha. Halima, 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 mimi nimekuja. Vipi sasa? Mimi leo ndo nimekuja kutimiza kile kitu ambacho cha mapenzi yetu nilichokuja kukiomba. Kwa kweli mimi nilikuwa nafikiria na ninawaza huyu baba amekuja mimi anataka kuniingilia nyuma ya maumbile. Kwa kweli kwa muda ule nikamwambia basi ngoja nika kidogo niende zangu chooni nikajisaidie. Nikachukua ile pete nikaivaa, nikaenda nikamwambia pete, kweli nimekabidhiwa na mama mkubwa, sijui una mizimu ukubwa wa aina gani, sijui una udogo gani, naomba leo mimi ndo naanza unisaidie katika hili tatizo ambalo linanikabili. Tena naomba, ni naomba na kweli kama una ukubwa basi naomba unionyeshe huo ukubwa wako uliokuwa nao. Kweli mimi nikatoka nikarudi kitandani. Kurudi kweli akawa ananishika. Kuna mapenzi si unajua, akawa ananishikashika nini, akawa anafika zile ambazo sehemu sivyo. Kweli nikaiamuru ile pete, nikamwambia pete naomba ufanye maajabu yako, mimi siwezi kufanya kikitu. Kweli ile pete inavyozunguka vile, kweli akaja mkewe
Akaja mkewe
ya pale kitandani pakopo mimi, akawa anatenda tendo na ule mke wake badala ya
ambalo alitaka ufanyiwe tendo gani?
kuingiliana kinyume na maumbile na mke wake. Kwa kweli nimekaa pembeni kwa ile hali jinsi alivyokuwa mke wake anavyopata shida na anavyolalamika. Kwa kweli ilikuwa inaniumiza. Ya kwa kweli yani kwa na mimi yani kwa kusema kwa Mungu na yani nilikuwa naumia mwanamke mwenzangu jinsi anavyokuwa analalamika vile kilivyochokuwa kinamkuta pale.
Okay, mpenzi mtazamaji, tupo bwana na dada yetu hapa ambaye alipata changamoto kama ambavyo tayari umeshaisikiliza. Ni kwamba ni changamoto kubwa na ni changamoto ambayo iliwahi kumkuta na anasema hataweza kuisahau. Kilichomuokoa ni pete. Je, ni pete ya aina gani? Kwa nini mama yake mkubwa alimpa pete wakati anaenda Oman kufanya kazi za ndani? Alijuaje mama yake mkubwa kwamba kuna kitu ambacho kitaweza kumsaidia, kuna kitu ambacho kitaweza kumkuta mwanaye? Sikiliza mpaka mwisho, endelea kuwa hapa hapa kwenye chaneli yetu, lakini pia nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, mwendelezo unakuja. Usisahau tu kubonyeza neno subscribe kwa sababu mwendelezo unakuja na utaweza kufahamu vyote. Pete ilikuwa ni pete ya aina gani? Kwa nini mama yake mkubwa alimpa pete na alimsisitiza kwamba itamsaidia? Alijuaje kama huko anakwenda kutakuwa kuna mambo mabaya ambayo huenda yatamkuta mwanaye? Endelea kuwa hapa hapa katika channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe.